What's up, what's up guys? So I hope mko fresh. In the last video niko naambia venye msee anaweza nyimwa visa juu the host hana nyumba kubwa huko Germany. So najua mnakuanga na family members wenye wako Germany, wanaambianga wewe maliza shule, ukimaliza nitakuleta majuu, ama wewe soma Deutsch, ukimaliza nitakuleta majuu. Acha niwaambie 80% it will never happen, na ni ngumu sana msee kuja Deutschland. So unapatanga msee huko Kenya amedanganywa na relative anaishi majuu. Ah, wewe maliza high school, fanya German language, ukimaliza nitakuleta majuu. Na kumbe hata huyo anti yake haishingi nyumba kubwa. Unajua Germany wanatakanga ufanye kazi na bado uteseke. So ukiwa job unataka kuinvite msee huku lazima ni must tena nini, uishi nyumba kubwa, na nyumba kubwa inamaanisha more rent. Unapata msee analipa nyumba from 1300 1400 euro kila mwezi. Unajua hiyo ni doh mob sana. So wanatakanga ufanye job, hiyo pesa usisave ati utume kwenyu. Wazungu ndani wajanja, wanajuanga Waafrika wakikuja huku wanafanya job, halafu pesa yote wanatuma wapi? Afrika. So kuavoid hiyo wanaweka rent juu. So ukifanya job wana make sure mshahara wako karibu yote umeacha wapi? Germany. Kama ni Afrika kutuma do ni around karibu 100 euro, hiyo imewatosha, wanajuanga hivi. So it's like you are building a German economy but utumi pesa home kujenga wapi? Africa. So wanajuanga ni rahisi sana Waafrika huku kutengeneza kwao na wasahau na huku. So nyumba hukuwa very expensive sana. So unapatanga msee ako Germany anaambia mtu hii, wewe maliza high school, soma Deutsch, ukimaliza nitakuinvite ukuje uishi huku. Ni ukweli, but ufika time umeenda interview vizuri, umelipa kila kitu, yani everything iko sorted, alafu umeenda interview vizuri, umeng'ara, unafanya interview yako, huyo ni nani? Huyo ni anti yangu, anaishi wapi? Anafanyanga nini? Anti yangu ni hivi na hivi. Kidogo kidogo unaenda nyumbani, unakaa one day, 2 day, 3 days, visa yako inatoka. Not visa inatoka, yani unapata ile text ya kutoka embassy, come pick your passport. Wewe unatoka nyumbani umefurahi, nimepata visa. Unaenda unafika kwa hao watu wa G4S. Unajua lazima ukienda ya embassy kuna do bado unalipanga wasee wa G4S in case upate visa ukose visa au unachukua passport yako wanakubringia place karibu yenye una stay. Kama ni Chironga unaletewa Ronga, kama ni Ungwaro unapelekewa Ungwaro, kama ni Nakuru unapelekewa Nakuru. So unafurahi umepata visa. Ukifika hapo unapata passport yako iko empty, umepatiwa reason the host in Germany hana space kubwa ya kukuhost, so umenyimwa visa. So unanyimwa visa juu ya mtu mwenye ako Deutschland hana nyumba kubwa, na mtu mwenye ako Deutschland hana shida, yeye anaishi nyumba ndogo ndio asave pesa. Unacheki, makosa si yake, economy ni mbaya. Mtu ako Deutschland ana save ndio apate do at least ya kumsaidia. So unapata unanyimwa visa juu ya host hana nyumba kubwa. So make sure when you want to come to Deutschland, mtu anataka kuhost ako na nyumba kubwa like 2 bedroom, anaweza kukuhost na bado mfeel comfortable. So ikuangi rahisi. Na niliwaambia huku nyumba ni expensive, like 2 bedroom utakuwa unalipa almost 1000 plus. Imagine unatoa 1000 euros zote ulipe nyumba, ulipie stima bado, ulipe maji, unacheki. So inakuwa more difficult for some people. So visa nayo utanyimwa, hiyo ni sikudanganya, upate wangu hivi hivi. So lazima kuwe mtu amejipanga ndio upate visa. So hapo mko fresh barida.
Nataka kuwatembeza huku. Huku ndio mtaa yangu. At least leo hakuna ice, naweza vlog nje. I'm so excited. Unacheki ice bado ilikuwa ndio hii ice. Hii snow bado inaishaisha. Snow ni mingi. Hii wiki imekuwa noma. Alafu ukicheki hapa hizi vitu wametupa. Acha niwaonyeshe leo. Huku unaweza okota kiti mzuri sana. Unacheki kama hii kiti. Hii kiti imetupwa. Na mwenye ametupa ndio. Unacheki? Bado tu iko tu fresh bado, unacheki? Ni kiti poa. But imetupwa, wasio kuja waokote. Na hiyo pia imetupwa. Yeah. So huku nini? Kuokota vitu inakuanga rahisi. Unaweza okota mpaka TV, uokote fridge. Kuna beshte yangu aliokota printer na bado iko fresh. Kuna mwingine bado aliokota baiskeli iko bado fresh. So vitu kama hizo hutupwa. Alafu kama uko na container, unaweza okota, uweke kwa container, utume home. Ni vitu poa poa. Si ati ni mbaya. Mbona kama hiyo kiti iko poa, but ni kama alinunua kiti ingine akaona hiyo haibambi ama hakuna space akaitupa. Akaitupa hapo nje, msee aokote ukitaka. So ona hata huyu pia ametupa zake hapa. So kuokota vitu huku ni rahisi. Hii ni mattress, hii ni kiti, kabati, hii vitu kama mtoto, maua, ukitaka maua hapo unaokota. Vitu huku ni mingi za kuokota ukitaka. So nilikuwa naambia mambo na nyumba. Deutschland kupata nyumba ni shida. Bado msee wako Kenya ananyimwa visa juu ya nyumba. Unacheki. So inakuwa blunder, ni ngumu kwa wasee. Juu una waste time mingi kuprint hizo makaratasi za kwenda embassy, embassy fee. Alafu ni time mingi umeenda hapo kwa interview umejitetea, ume waste pesa ya Uber. Alafu ukifika hapo unaambiwa sijui the host hajafanya nini na nini, hana nyumba kubwa, unanyimwa visa. Inakuwa disappointment. Juu hata mimi nishai kuwa disappointed mara mbili. The same same embassy. Hiyo German embassy inanijua. Nimeenda hapo like twice. But mimi kwa naambiwa wameangalia wakaona nikienda Germany sitarudi Kenya. So nanyimwa visa. Mara ya kwanza nikanyimwa 2017, tena nikanyimwa 2018, tena nikanyimwa 2019, mara tatu. Hey, how watu can be evil. So guys, thanks for watching and subscribing. I'll see you on the next one. Bye bye.